Isha.
Hiyo sasa uwe na D mbili, wewe unaweza kufikiria mbali. Wazungu wanasema ni cross multiplication. Kwa Kiswahili ni magazi juto. Hayo majuto hayo ndio yanafungwa kwenye mabano. Unaelewa vizuri eh? Swali lake mmelisikia bwana? Anasema kwamba Yanga mmechagua uwanja wa Mkapa mkafanye opening ceremony. Sawa, lakini mbona kama mmemtegesha mtego wa kumpiga mtu goli nyingi, mmechagua uwanja wenye nafasi? Ndio namwambia kwa mbili mbili kwa mbili mbili. Yaani imeisha. Ukishakuwa na D mbili ndio unaelewa maana ya neno magazi juto. Mwisho siku na majuto. Hayo majuto ndio mwanzo yana mabano. Shule hiyo Isaya Dede. Ndugu yangu bali opening ceremony. Tunataka space. Unajua moja malalamiko ambayo tuliyapitia mechi iliyopita ni space ya mtu kama Boka kama angecheza. Shadrack Boka. Yaani Boka anahitaji Azam Complex 3 ndio awe huru. Yaani Azam Complex mara 3 ndio awe huru Shadrack Boka. Yaani kama anaweza akaamua akimbie kule akapumzike labda kiwanja cha pili cha Azam Complex. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo walikuwa wanazungumza mashabiki wetu. Lakini ukimwangalia Boka, Boka ukatoa Boka afu Boka kalipitia Boka. Hivi mnajua kwamba Shadrack Boka kwenye mechi huwa yeye staili yake anayokuja nayo mara nyingi anazungumza na viungo. Anapowaambia kwamba weka pasi, viungo wanakuwa hawaamini kwa sababu anawaambia weka pasi kwenye eneo ambalo hamna mtu. Ile mechi ya Azam, Boka alimwambia Max weka pale, Max akainua macho haoni mtu. Eh bana, pale ni mbali, akamwambia fuata maelekezo yangu, weka mpira pale. Max alipoweka ule mpira, Max akawa na wasiwasi mpira unataka kutoka. Sekunde kafika Boka, hatua moja kamwaga upupu. Kuna mtalii mmoja hivi yuko wapi siku hizi? Sioni akipangwa. Kuna mtalii mmoja akaja kupanda milima, watu wakampa jezi akaigusa kamba pale pale. Ndio siku ambayo niliamini yule kocha wa Azam anajua boli. Baada ya ile kosa tukamwita yule mtalii, njoo pumzika hapo. Kwa hiyo Shadrack Boka kwa hoja hiyo, kwa mbili mbili kwa mbili mbili tumemaliza. Lete swali la tatu kama lipo.
Asante. Msemaji, mmeondoa kuipa mechi majina ya wachezaji. Vipi mnaondoa na kauli mbiu, kwa maana mechi hazitokuwa na kauli mbiu kama ilivyokuwa pia kwa msimu uliopita?
Kauli mbiu zitakuwepo. Kauli mbiu zitakuwepo. Slogan za mechi zitaendelea kuwepo. Tulichokiondoa msimu huu ni mechi kuzipa majina ya wachezaji. Na tumeziondoa kwa sababu hatutaki kuwa na ubunifu unaojirudia rudia. Yaani wewe mwaka huu umefanya hivi, mwakani umefanya hivi, tena unafanya hivi, unaonekana umeishiwa ideas. Sisi hatujaishiwa idea. Tutaendelea kubuni vitu vingi vizuri na vyenye mashiko kwa klabu yetu. Kwa mfano, jana tu kushirikiana na idara yetu ya mashabiki na wanachama tumeanzisha tawi la kimtandao la vijana Young Z. Within 24 hours lile tawi sasa hivi lina wanachama. Unajua kuna wanachama, sijui Kindoki yuko hapa. Kuna wanachama, yani tunaotangaza sasa hivi ni watu ambao tumeshawasajili. Lakini waliolipia Sheikh wanafika wangapi mpaka sasa hivi?
600.
Waliolipia. Yaani muelewe, maana kuna watu wameshafanya miamala. Alafu kuna watu miamala baada ya kufanya kuna process ya kwenda kusajiliwa kuwa mwanachama. Waliolipia wanafika 600. Tuliowasajili kwa sababu ni wengi na simu zinaingia nyingi, mpaka sasa hivi tumetangaza asubuhi ni 200 ambao hao ni rasmi. Hiyo ni kwa siku hii moja. Tumeunda tawi la vijana miaka 20 mpaka 35. Samee mzee Mpili hapa haupo hapa. 20 mpaka 35 vijana hao. Na palikuwa pana maneno mengi kwamba vijana hawana hela, huo umri mliochagua hawana hela. Hapo umri si wa nini kutegemea kusupport club. Vijana wameprove kwamba ndani ya siku moja watu 600 wamelipa, wanataka kuwa ndani ya hilo tawi. Na hili tawi ndio litaweka historia kwenye uzinduzi. Yes, sir. Unaweza kurudisha umri. Tunataka tukodi kisiwa. Yaani Kwetu kama Yanga, yani inakuwa ni green and yellow siku hiyo. Alafu ile yachi ile ina kazi ya kutuzunguka. Yaani nyie nisimalize uhondo. Tunataka tuonyeshe sasa namna gani mnavyosikia hii timu viongozi waliamini vijana kwenye utendaji, muone kazi ikifanyika, sio muone kazi. Kwa hiyo hata hii Champions League kuhusu Yanga baada ya kustopisha majina ya wachezaji, mnakuja na ubunifu gani mwingine? Tulieni, mtakuja kufurahi kama mlivyofurahi na majina ya wachezaji. Kuna wachezaji ambao hawakupata mechi majina, sababu kuna mchezaji mmoja au nimtaje
Taja.
kuna mchezaji anaitwa Dickson Job. Yeye kila mechi alikuwa anataka, lakini press ikikaribia anajivunja. Yaani anaweza kutumia message bana, hii ya kwangu hii. Alafu mechi ikikaribia, sasa tafute kaka hiyo. Mechi ya mwisho ilikuwa ya Mamelodi ya muda. Mpaka usiku ananipigia, bana hii mechi naitaka hii. Nikamwambia sawa. Dokta alivyotoa taarifa kwamba Pacome Aucho yao hawapo, Diki akaniambia unajua hizi mechi zina pressure yake. Nikamwambia wewe nini wewe unajikunja? Tumesikia watu walipopungua wameanza kujikunja. Lakini mjue kwamba players walikuwa wako motivated kweli kweli. Na hata wao walikuwa wanatamani msimu huu pia tuendelee, lakini tumesema tumalize ubunifu mmoja ili tufungue mlango wa ubunifu mwingine, tuweze kuattract sponsors zaidi, tupate hela nyingi zaidi. Swali la mwisho kama lipo kabla hatujamaliza. Ubunifu wa kutoa majina ya mechi kuwapa wachezaji. Ile mnakumbuka Max Day, Key Day, Pacome Day, Baka Day, Muda Day. Anauliza msimu huu vipi? Niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, Young Africans ni kisima cha ubunifu. Ni kisima cha ubunifu. Hapa kwenye taasisi yetu tunao watu ambao ni vichwa kweli kweli, na tumekuja na aina nyingine kabisa tofauti kabisa. Tumeshafanya msimu ule na hatutaki kurudia rudia. Kurudia rudia mambo sio staili zetu. Sisi tunafanya, tunaweka historia, tunabuni kitu kingine, tunakwenda mbele. Kwa hiyo kuhusu majina ya wachezaji kupewa kwenye mechi, hiyo ilikuwa project ya last season. Msimu huu hamtasikia mechi ikipewa jina la mchezaji. Tumeshavuka hiyo hatua, tumeshaimaliza. Tukifanya sana ikajirudia sana, mtaizoea, alafu mwisho wa siku itapoteza nguvu yake. Ile imeshakuwa historia, tumeshaiacha pale. Msimu huu tunakuja kivingine, na kama ilivyoanza ile Max Day, tutakuja kuambia ubunifu wetu ukoje. Mechi hii ya Jumamosi tumeiacha kwa sababu specific ni opening ceremony ya CAF Champions League. Hatutaki kuingiza na kitu kingine. Yaani sisi tunakwenda kuizindua hii michuano. Tunakwenda kufanya ufunguzi wa Champions League. Tumeiacha yenyewe opening ceremony ya michuano hii ili Afrika yote ije na enjoy siku ya Jumamosi. Lakini kwenye mechi zetu hii ni rasmi sasa nawatangazia, tutakuwa hakuna majina ya wachezaji. Ni ubunifu ambao tumefanya msimu uliopita, na tuwachukue fursa hii kwa kuongeza ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuisapoti, na tumeshafunga faili hilo. Mechi ya mwisho ambayo tuliipa jina la watu ilikuwa ni Wazee Day. Si ndio bwana? Wazee Day last season kwenye derby tukapata supu nyingine. Tumshukuru Mwenyezi Mungu tumefunga hilo jalada, halipo tena. Tunakuja na ubunifu mwingine kuwaonyesha kwamba sisi kama Young Africans tuna vijana wengi ambao ni vichwa, wanaweza kubuni vitu vingi kwa ajili ya maendeleo ya klabu yetu Young Africans. Nafikiri nimejibu swali lako vizuri kabisa. Swali la pili, karibu.